Ili kuchangamkia fursa za kibiashara kimataifa, mbunifu huyo amekuja na vazi la kuenzi filamu ya Royal Tour.
Of course hii inaitwa Royal Tour Dress Code. Kama unavyoona, mwanaume mwanamke tumewapanga, au sio? Yes. Ni yetu ni moja tu. Ni yetu ni moja, kumsapoti Mheshimiwa Rais. Amefungua milango katika sekta ya utalii. Kwa hiyo kama sisi kama madesigner tumeona hiyo ni fursa na sisi pia kufanyaje ya kujitangaza. Kwa sisi tunafanya tunasema fashion tourism. Kupitia mavazi kuna watu wanatoka nje ya nchi watakuja hapa wataangalia mavazi yetu ni aina gani. Na vile vile kuna mwingine sio lazima abebe begi kubwa la nguo. Anabeba tu nguo chache kwa sababu nguo za tu atazikuta kwa nani? Kwa Pichichi. Kwa hiyo Pichichi tumejipanga, alhamdulillah mambo yameenda vizuri sana.
Unahisi utapenya kweli kwenye hilo soko lenyewe la nguo ambazo watu wanapenda kwa ajili ya utalii, au kwa sababu tayari Mheshimiwa Rais ameshajitangaza na ameshatangaza Tanzania kwa kiasi kikubwa sana?
Na Mheshimiwa Rais amefungua mipaka. Kama mnavyoona sasa hivi watalii wengi wameanza kuingia nchini kwa fujo sana. Kwa hiyo sisi tunafanya biashara. Unaona hizi nguo tunazo design, hatuvai wenyewe. Tunahitaji watu wanunue, wazivae. Kwa hiyo tunataka tupate forex, foreign money, au sio dola. Kwa hiyo tunakaza, tunajitahidi kudesign vitu classic ili wakifika Tanzania waseme kweli hapa kuna madesigner wakubwa sana. Kwa hiyo tuko tayari kwa competition na alhamdulillah tunajua tutapenya tu, hamna shida yote.
Utatumia njia gani kuhakikisha kwamba okay, leo umeshajitangaza, najua dunia itaona, kuhakikisha kwamba kwenye sehemu mbalimbali zile za kiutalii basi nguo hizi zinafika na pengine kununuliwa kama unasema dola ziingie?
Naam. Ni media TBC alhamdulillah mmekuja kutusapoti. Tumefanya show pale Mtaruka ndani na nje ya nchi. Tuna mitandao ya kijamii, umeona? Kwa hiyo tunatumia kila njia kwa sababu mipaka ishafanyaje? Ishafunguliwa. Mama kaishafungua mipaka. Sasa madesigner kwa nini tulale sasa? Tunachukua kama fursa.
Ujumbe kwa Watanzania ambao pengine wanatamani kutalii lakini watalii wenyewe.
Inabidi tubadilike. Tubadilike kwa sababu huwezi kujitangaza bila mwenyewe kukipenda kile unachofanyaje, unachokitangaza. Kila Mtanzania ni balozi katika masuala ya nini? Ya utalii. Kwa hiyo unapozungumzia tembo kama huyu hapa, umemuona huyu? Hii ni picha. Lakini unatakiwa uende wapi? Mbugani ukamwone live, si ndio? Kwa hiyo hata mgeni akija unaweza kumhadisia tembo yukoje live, si ndio? Kwa hiyo tunapambana.
Mama mwenyewe namuona hapa.
Ndio mimi hapa Mama Samia.
Kwa nini umeamua kudesign namna hii na kweli limekukaa kweli kweli?
Ni kweli nimeendana nalo vazi na pia ni vazi letu la tours ambalo kila mtu anaweza akalivaa na ukawa vizuri pia.
Unaambiaje akina mama ambao watapenda sana kwenda kufanya utalii kulichangamkia vazi hili?
Kwa kweli tunapenda kina mama waje walivae vazi hili. Mavazi yetu ni mazuri, mavazi ya stara, kila mtu anavaa kuendea kwenye tours. Sasa hivi ni mambo mazuri tu kwenye tours, unakwenda sio lazima uvae manguo, ujitwike majacket manini. Yaani unakwenda na nguo kama hizi tu unajisikia kidogo uko vizuri. Nashukuru.
Unaweza kweli kupambana na okay, kwa mfano umeshtuliwa na simba kule porini wakati unafanya utalii, mbio zake na wakati umevaa vazi kama hili?
Naweza nikafanya chochote kwa sababu niko free. Hapa nimeweka mikono yangu hivi kitaka naweza nikaingiza, na pia ndani nina nguo nyingine. Yaani unaweza ukakimbia, ukafanyaje, uko free yani. Umeona eh? Iko kila design nafikiri unatuona na kila mtu ana mshono wake.
Swala la utalii kama dress code yetu, lakini mimi ni guide. Kwa maana unaniona kama mwili wangu unajieleza.
Kwa nini umetengeneza vazi la style hii na unahisi litawavutia pengine matua guide, maana ni wengi sana Tanzania?
Nahisi litawapendeza, kwanza sio kuhisi tu, ila litawapendeza kwa sababu natumaini mimi mwenyewe limenipendeza. Kwa hiyo kila mtu mwenye look kama yangu, asiyekuwa na look kama yangu atapendeza. Pia ninachowashauri sana kwamba utalii, mama yetu, rais wetu amefungua njia. Kwa hiyo na sisi tunamsapoti kwa staili ya kudesign mavazi ili watu na wenyewe wanaokuja watambue kwamba Tanzania kuna mavazi ya Royal Tour au tour guide.
Kwa tunajiuliza swali, mtapenya kweli kwenye hilo soko lenyewe?
Maana naona matua guide wale wana nguo zao fulani hivi.
Tutapenya kwa sababu kila mfumo uliundwa ili uletewe mfumo mwingine. Kwa hiyo mfumo waliotengeneza wao, sisi tumetengeneza mfumo wetu. Kwa hiyo huu ni ushawishi wa mfumo wetu ili na wenyewe washawishike. Kwa hiyo natumaini watashawishika na tumejipanga kweli kweli.
Hakika Stara Fashion ni ya kimataifa. Mwandaaji wako na msimulizi wako ni mimi Malio Cheto. Kwa heri kwa sasa.